Karibu tena mtazamaji. Uhusiano baina ya Kenya na Somalia unaendelea kuzorota huku hatua za hivi punde ikiwa ni Kenya kuwazuia maafisa wa ngazi za juu wa serikali ya Somalia kuingia humu nchini licha ya kumiliki pasipoti za kidiplomasia. Somalia imejibu hatua hiyo kwa kuwakataza maafisa wake kuhudhuria kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira linaloendelea hapa jijini Nairobi. Kenya na Somalia pia zimekuwa zikizozania eneo la baharini linaloaminika kuwa hifadhi ya mafuta. Mwanahabari Duncan Khaemba amerejea kutoka Kismayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Unapotua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Said Mohamed Abdulle Hassan mjini Kismayo, unajipata mikononi mwa majeshi ya Kenya yanayolinda maeneo muhimu ya kiusalama. Uwanja huu na pia bandari ya Kismayo iliyokombolewa kutoka mikononi mwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab mwaka 2012. Eneo hili la pwani liko chini ya usimamizi wa sekta ya sita inayoongozwa na majeshi ya Kenya, Ethiopia na jeshi la kitaifa la Somalia. Ni uhusiano wa karibu uliokuwa umenata kama gundi, lakini kwa sasa huenda ukayumbishwa kutokana na mzozo unaoendelea kati ya Kenya na Somalia wa kidiplomasia. Ni vuta ni kuvute ambayo jeshi la Kenya kwa sasa halitaki kujihusisha, huku KDF ikipuuzilia mbali fununu kwamba tayari wameanza kufunganya virago.
Issues of politics will be handled at the level of politics. For us, we are currently undertaking the mandate, the mission and the concept of operations 2018-2021.
Luteni Kanali Mesha Kishoyan ndiye kamanda wa kikosi cha Mechanized Infantry Battalion hapa Kismayo. Iwapo KDF wanagura kwa sasa ni hoja ambayo wanajeshi hawataki kujihusisha nayo, lakini wanafahamu vyema mpangilio wa AMISOM wakati ya mwaka 2018 hadi 2021, na kwa sasa wanazidi kujishughulisha na mikakati ya kuwapa mafunzo wenzao wa Somalia kwa kufanya operesheni za pamoja kuhakikisha watakuwa sawa KDF itakapoondoka Somalia hatimaye.
We are very sure within the concept of operation, which is gradual, we will not exit as AMISOM once. It is gradual. So it will be, in the end, they will be capable and ready to take over the operations.
Unapopita barabara za Kismayo unapata taswira ya mji uliosambaratishwa na vita, lakini sasa unaanza maisha upya japo kwa mwendo wa aste aste. Wenyeji hapa wanaendelea na pilkapilka zao, dhihirisho tosha kwamba hali imebadilika ikilinganishwa na miaka ya hapo juzi ambapo jeshi la Al-Shabaab lilitawala eneo hili. Kuna utulivu unaohakikishiwa na uwepo wa KDF wanaoshika doria saa 24 wakiwa wameuzingira mji huu.
Here you can say things are back to normal because we are continue bringing peace and bringing people together in this area. Comparing the last time, the things is worse. The time that we captured this Kismayo was we captured it in 2012. But if you compare to now, it's not worse and it's not so good. So you can't relax and say the thing is okay.
Kilomita 2 au 3 hivi tunawasili katika bandari maarufu yenye utata ya Kismayo. Baadhi ya mashirika ya kimataifa, mashirika yasiyokuwa ya serikali na hata baadhi ya wanasiasa wa Kenya wamekuwa wakizua madai ya mara kwa mara kwamba majeshi ya Kenya yanajihusisha na biashara ya magendo ya uuzaji makaa na pia uagizaji wa sukari ya magendo kupitia bandari hii.
We secure the port, but the Jubaland state government runs the port. Even the Kismayo airport, we secure the airport, they run the operations.
Ahmed Aden ndiye meneja wa bandari hapa na anadokeza kwamba operesheni zinaendelea hapa kwa saa 24 tangu majeshi ya Kenya yachukue udhibiti.
Waa 100%.
The security and the performance is 100% better than it was before.
Na huku AMISOM ikijiandaa kuondoka katika eneo hili, pengine swali kuu ni je, mikakati imepangwa ambayo itawezesha hali kama hii kusalia katika eneo hili? Duncan Khaemba, KTN News, Kismayu, Somalia.
Mtazamaji, basi baadaye mwendo wa saa 1:30, kumbuka pia tuna makala maalum ya mirathi.